Yaza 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 manze, sasa tumerudi manze. Unajua hii ndio time yenye mimi kuwa serious kiasi, hata kizungu napata nimepitisha pitisha ndani. I want to introduce to you guys filmmakers wenye wameunda ile series kali inaitwa Serial Slayer manze. Ni aje wase?
Ah, poa sana.
Poa poa sana.
Wanasema ladies first ndio.
Ah, sawa.
So, hebu introduce.
Ama men before. Okay. Cool. Mi naitwa Rosemary Waweru, lakini pia naitwa Maya. That's the name I go by. Yes, most people know me that way. Yes, so mimi ndio, wacha tuseme, nili come up with that idea of Serial Slayer sababu napenda, I like telling stories.
Oh.
Yes.
Hiyo jina Maya, unajua umesema Rosemary Waweru alafu tena kuna Maya. Hiyo jina Maya ilitoka wapi? There has to be some origin.
Of course, there is. 10 years back.
10.
Yeah, 10 years back ndio nilianza safari yangu ya usanii, nikakuwa actress. Na the show I was doing was Tabasamu. It used to air at some point in them days.
Oh. Is that why you look familiar? Because nakumbuka nilikuwa nimewahi kuona mahali. Anyway, na the gentleman manze, unaitwa nani jamaa?
Wait a gentleman. I'm not that gentle.
Unajua ni manze tuko serious.
Aya, naitwa Mark Wabwire. I'm a content creator. Na pia nakuaga actor saa zingine, nakuaga kwa TV.
Nilikuwa nikiangalia profile yako mahali fulani wananiambia you are a senior narrator somewhere.
Ah, very fast.
Alafu nikiangalia pia naambiwa pia you are a senior HR officer.
You know me too much.
Alafu tena sasa hii you are a senior filmmaker manze.
Man.
Of all the options manze, kuna narrating, kuna hiyo HR, kuna acting na filmmaking. Naona ni kama mostly umeingia into filmmaking, although tunakuonanga kwa TV hapa na pale, but mostly you make films. Ni nini ilifanya uamue kuchukua hiyo line ya career?
Ni unajua HR ni 8 to 5. Hiyo ni kitu ngumu kufanya, kukaa tu 8 to 5. But filmmaking ni kitu, it's something you can do anytime. Usiku, mchana, ina bring out versatility. Na unaweza combine hizo knowledge zote.
Oh, uchukue ya HR, uchukue ya acting na narrating, na unaweka into filmmaking.
Inakuwa into filmmaking.
Interesting. Oh, ni kama nimekukata.
Endelea tu.
Anyway, Maya, now that umesema mostly hii kitu ni kama it's your idea. Serial Slayer. Serial Slayer na why Serial Slayer?
Well, you know when you're telling a story, lazima pia uangalie ni nini watu wanaongea kuhusu nowadays. Sahii ukienda huko nje unasikiaga maslay queens, you know? Kuslay. I know slaying means to, like slay a dragon. Yani ni msee mnomare.
Kukata mapanga hivi.
Kukata mapanga, slay queen. So what I did is I'm just telling a story that is ongoing. Huku nje ukienda unacheki mademu, ukiona ati demu amekaa poa, ameng'ara hivi, anaitwa slay queen. Well, inatumika in a derogatory term, lakini mi naweza taka kuambia mademu kwamba take it positively. Yes, remember what does it mean to slay?
To slay.
Yes, what does it mean? And yes, kuchinja, kukatakata.
Kuchinja.
We ni mnoma.
Kukatakata.
Yes. And you are also a queen. So I'm just telling the story of this woman who, yes, alikuwa amewekwa na sponsor mahali, alafu akatemwa. Okay?
Oh, uh-huh.
Sasa amekuja kwa real life, lazima aamke, ajiamshe, anataka kurudi kwa ile maisha, but she must look for another way to do things. Yes.
Na Mark, nimesoma mahali online on Facebook kuna jamaa amesema ati of course akiambia watu about this story, akisema hii story kulingana venye ame understand according to juu sahii kuna corona, masponsor wana kakitu, so huyu sponsor ameamua kutema huyu mwanadada aende Githurai. Is that the story?
That's not really the story, but that's what's happening right now. So story mostly tuli come up, I come up nayo. I was part of the concept development. Na mi nilikuwa nafikiria, yani serial slayer, umdem whether ako ghetto ama ako ubabini, lazima tu ana slay. Umesikia wale maslay queen wanakula fare mpaka ya mtu wa mjengo. Yani lazima tu aslay.
Penye yako lazima slay.
Lazima aslay. Ana slay from whichever environment she is. Unaget? So ametupwa kutoka, amefall kutoka, ametoka apartment, amerudi kwa single room. Hadi kuna episode anaambiwa hiyo choo usikalie, utatoka hapo na UTI. Amezoea kukalia choo, so anaenda anapata pit latrine, anauliza nitakaa wapi?
Nitakaa wapi? Wa?
Anadai kwenda choo na stool.
Anataka kutoboa hapo katikati.
Lazima tu akae. So ni like ni story ya Venye Maya anasema, once mtu amechukulia positively anataka kuslay, anakuwa career slayer sasa, anakuwa serial slayer. So hadi tunampea tips, akitupwa na sponsor atarudi aje.
Seriously, yeah. Sijui hii story, unajua pia the more we talk about it, kama kuna watu wenye wajaicheki wanaweza kuwa nashangaa hii story inaendaje. Sijui kama tunaweza pata nini, tunaweza pata hiyo trailer yake tu kidogo so that even as we talk about it watu wapate ile perspective vizuri venye mambo yanaenda, si ndio?
Yes.
Tafadhali if you can have it.
I want to get to my house. Haya,
Please, wait, tusikosane heshima.
Njoro, Njoro.
Please, tusikoseane heshima.
Toka! Ah.
Ukiingia hapa napoteza kazi.
Eh? Umeni block? Oh, bado unaishi Githu? Nilikuwa nataka kukuja kuweka vitu kadhaa kwako. Vitu kidogo tu kama kuna tu vitu kadhaa wewe utaziona tu.
Hapa wewe toka.
Hey, nani wanabisha mlango hivyo?
Eh.
We, unatubomolea mlango ndio nini?
Hata huwezi sikia aibu, unatuma mtoto wako kwa nini?
Na tunasema nini mambo yangu ya kwenda choo ya kujaza choo? Na kwanza unajua ule mama ndio anakuwaga na fitina.
Chokoza watu hii ploti choko. Mimi ndo gate.
Eh.
Ala.
Na nikuulize, huyu msichana unataka kumuoa ama
Msichana kama huyu sasa usipomuoa utakuwa unataka nini?
na?
Nataka nizalie mtoto mzuri mweupe mzuri. Eh?
Yes.
Nimeona kuna jamaa fulani hapa amepita na wig mbaya sana, anakaa very familiar.
Si ndio?
Nini, actor mmoja mngori sana. We actually picked him on the street.
Eh, hapo
Oh, ule msichana aka kwanza chokot kabisa.
Alikuwa tu hapo akisema tunaweza join.
Eh?
Wale wenye watu unakuwaga set then sema tunaweza join.
Oh.
Mwambie join.
And then ukimwangalia na fit ile character description alafu
Yeah, anakaa,
kabisa.
unampatia. Anyway, manze, now that you guys are here and we have time to talk about this, dream ya hii Serial Slayer ni gani? Do you think it's one of the series zenye zinaweza take over the internet na ipatie watu another perspective on content creation ya Kenya now that kuna 100 million huko nje?
So personally, from the onset ya hii idea, mi nilifikiria on a very large perspective. So wase wengi wenye wamewatch episode 1 na 2 wanasema mbona ni 5 minutes episode 1, episode 1, 7 minutes episode 2. Nilitaka the series to be a story someone can follow na haita mbo, haina twists mingi, turns mingi, inafika mahali mtu anaanza kujiuliza na tulianzia wapi.
By the way, tulianzia hapa. By the way, wa Kenya concentration span yao iko chini sana.
So yeah, so we have set a trajectory. Hata by the end of season 1 bado watu walikuwa wanaulizia, wanafaa kuwa wanaulizia season 2. Season 2 ikikuja, someone can relate season 1 with season 2 and still want season 3. So hivyo ndo story imepangwa. So ni kitu big inaenda.
Ni kitu bigi.
I believe it's going to be very big.
Na nikicheki kwa episode 1, nikipitia hizo comments, unajua pia for research lazima upitie pitie ujue watu wanasema nini kuihusu. Nilipata mtu amesema now this is a different kind of content. According to you, Maya, how do you think your content is different from these other things zenye zinafanyika huko nje, kama yenye naonanga huku online, these trending videos na nini na nini? How different is your content?
How different is it? Kwanza nitashukuru hao ambao wana watch na pia wana comment pale. Thank you very much. Na wana share na wana like. Thank you for the support. Now, how different is the story is that first of all, we've done a lot of research. Yes. And the way we are telling the story is what is happening. Unajua watu wana relating in a story better wakiona, unajua ukiona story alafu you're like, ay, by the way, this is what is happening. Unajua, we are not exaggerating anything, we are not downplaying anything. Tunasema vile maneno iko kwa ground. So that is why unaona mtu akiwatch anasema, but then this is so different. Alafu pia unaangalia hiyo story ya kuleta in 4 minutes, vile tunasema unaona most people are on their phones. Ukiwa kwa gari, uko kwa phone, uko, you don't have a lot of time to watch TV nowadays. Yes. So the way we are doing it, it's also interesting because ni kitu, yes, it's telling the story, but ina tell the story in just 4 minutes, umesha get story. Now you can wait for the next one. It doesn't really, kama like when you're doing it on TV, you have to have 30 minutes kuwatch kitu, lakini here you just have 5 minutes. Yes.
5 minutes, yeah.
Yes, but the realness of the story, I think ndio ina captivate wase, na hivyo ndio tunataka.
Hivyo ndio, una anything ya
Yeah.
Then yeah, kuna aspect ya the technicals.
kuadisia?
Tuli collect crew noma. Unajua most of the people siku hizi vitu watu wana shoot for YouTube bana, ni one angle we go.
One angle you go.
Watu wana act chenye wana act, tunasonga. So sisi tuli produce to the standard, fully standard. Sijui kama naweza mention crew.
Yeah,
Sasa hii wako wanawatch nyumbani wanashangaa.
wanashangaa utawa big up saa ngapi. Kuna time ya kumention.
Mbona hawaongelewi?
I'll give you guys a chance.
So yeah, I know you'll give us a chance. So, but what I'm telling you is most of the people we worked with, they are experienced in whatever they were doing. Kama mtu alikuwa anafanya continuity, kama mtu alikuwa anafanya camera work, mtu alikuwa anafanya lighting, sound stuff and editing.
Anajua continue.
Kwanza editor ni msee mmoja mngori sana. Kuna time ya kumention.
Ni hatari. Kuna time nitakupa.
Na usisahau pia cast. Don't forget about the cast ukipewa hiyo time ya kumention.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni venye mimi nilikuwa naongelea technical.
Oh yeah, of course.
So wewe department yako ni technical, wewe department yako ni cast.
Yes.
Of course kama unashangaa mbona nina separate separate hivyo, umesikia the idea is mainly hers. Of course walisaidiana na Mark come up with the same, but he's the director. Alafu yeye ndio the lead actor. Anyway, hii time ya quarantine unagundua manze, according to many guys unasema hii ndio time ya content creators ku create a niche for themselves, because mostly wase wako mtaani and they're looking online manze, unajua they want to take their minds off the pandemic at least as they stay at home wako na something to do. Na mostly what they do ni kuingia YouTube online kutafuta tafuta vitu za kuonaona. So how have you guys planned to take advantage of this situation?
Well, clearly, we are taking advantage of the situation right now. People are at home.
Hey, why
Na si ndio sisi hao tumesha upload. People are watching it.
umeanza kuroll.
Yes. So that number one, hiyo kwanza we are already taking advantage. And not just that, hiyo sio ile kitu tu tuna plan kufanya. Yes. We have so many things that we want to do. Na yes, to keep people entertained. So I think we are on the right track, sahi. We are already doing something.
Yeah.
So yeah.
Uko na kitu ya kuadisia the same?
Mi ni wa kuhadisia tu.
Of course niko sure hutarudia chenye ashasema, ndio maana nasema.
Okay. Okay,
Hakuna kukopi.
the thing is, nakumbuka, wacha ni juu umesema mimi narrate, wacha nikwambie ka story kadogo. Kumbuka tukiwa young people hapo teenagers, ulikuwa unapita pita unataka kadem fulani. Then siku ingine unapatana nako kakienda kwa kisiagi hivi. Alafu mabeshte zako wanakuambia si unamtakaga, ndio huyu.
Ndio huyu.
So hiyo ndio situation tuko ndani sahi.
Ndio huyu.
Ama ile yenye unaliliaga show, zile siku zenye tulikuwa bado tuko stage, ama ukiwa stage nipatie show, alafu unapewa audience ya 300 people, show imechelewa na dakika 5, unaambiwa haya audience ndio hii, changamuka.
Unanipatia show, nipatie show. Akwambia ndio hii. Changamsha.
Chapa show.
So ni wewe ujitetee, upande, ushuke, uconvince audience, upewe next show.
Clear.
So sisi nika most of the people who work online, wase wenye wana create content for online, ni kama sahii mmepewa audience ya bure.
Sawa.
China imehakikisha mko na audience very fast.
Audience ya bure kabisa.
So it's upon you ku utilize.
Sawa sawa, so tukimalizia of course nitawapatia chance mseme any other thing yenye hatuja discuss. Mark, tutaanza na Maya and then Mark and then shout out your people, alafu mwambie watu how they can find you, venye wanaweza wa search, ndio tukimalizianga.
Okay, wow, you put me on the spot, but ni sawa. Okay. So what we are doing is we are creating content and we love it. We love creating content and thank you for the support. And we have more in store. We have a whole season ambayo iko ready for people to watch. Leo pia at 6 p.m. tuna drop the third episode. That is it. Yes.
Episode 3 na drop leo 6 wase.
Yes, at 6 p.m. Na this is it for this week, and then sasa tungoje. Unajua pia lazima tuna marinate kitu hivi kidogo kidogo.
Waitamani, eh?
Ndio unatamani kitu sasa ukipewa kitu saa zote jamani hata utaki.
Ah,
Yes. Yeah.
mimi si relate.
No. No, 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 no.
Hata ukipewa kitu saa zote uitaki.
No, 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 no. I am talking about this particular show.
Yeah, of course, hata mimi naongelea chakula. Hata
Chakula tena tunaongelea kuhusu hii show. Yes, anyway.
anyway, ukipatia mtu kila kitu saa yote hataki, eh?
Yes, so for this week we are doing 3 episodes. Alafu sasa next week pole pole tu.
Moja moja.
Yes, moja moja tu, and we have a lot in store. We hope to do season 2 after this. Na nataka itoke kwa watu, yani watuitishe, waenjoy.
Waitisha seme we want season 2.
Yes, hiyo ilikuwa nzuri sana jamani, tupe nyingine.
Tupe nyingine jamani, tupatie tena, tupatie, ukitupatia kila wakati tutachoka.
Yes. Tupatie tena. Tutawezana.
Ati tutawezana. Anyway, ziko episodes ngapi now that unasema there's a lot of content na utakuwa unaitoa after Umetoa leo 6 p.m., utakuwa ukitoa 1 1 per week.
Nitakuwa natoa moja. No, not per week. Per week maybe nitakuwa natoa mbili ama tatu.
Yeah.
We only have 15 episodes. That's a whole season. Yes. Unajua vile tulikuwa tumeplan before was that at one episode per week. But now since corona imekuja, people are at home. So you give it to them.
You have to give them something. Wapatie, wapatie venye wanataka.
Yes.
Yeah.
Yes, lakini wasijali, hata ikiisha we will have more in store.
More content, yeah.
Yes. Unaweza nipata pale social media as Maya Kenya on all my platforms. Pale niko YouTube ni Maya Kenya everywhere. Niko Insta, niko Twitter, niko Facebook.
Snapchat.
Bado.
Oh.
TikTok.
TikTok.
TikTok nafikiria.
Ingia Biscuit hizo nasikia hizo ndio za kina dada sana sana kama wewe.
TikTok hizo ndio za kina dada. Ah, basi tuko njiani sasa. Unajua pia ukienda mahali lazima kwanza unatembea tembea, unaona haya kunaendaje hivyo.
Ndio sasa unaingia kabisa.
Ndio unaingia sasa. Yes, huko ndio tuko sasa.
Sawa sawa. Oh.
Oh, wait, I have not shouted out to my people.
By the way.
Yes. Now, let me first of all talk to my co-host, not co-host, co-actor.
Oh.
Yes. And you are also my fellow actor kwa hii kipindi.
Anyway, Oh, me?
At you?
Me?
Amechoma.
Now you're surprised?
Moi?
You?
Yeah.
Yes, I want to say that all the people, wale actors wote ambao walikuwa included hapo, and my daughter also alikuwa hapo, by the way, my eldest.
Oh, your daughter was part, yeah.
Yes, my eldest was there. I want to give a big shout out to them because bila nyinyi hii kipindi haingekuwa vile iko. Yes, hizo supporting cast hao wote wamefanya kipindi inakuwa mchuzi, inakuwa tamu.
Inakuwa rojo rojo, eh.
Kachumbari, unajua ni kama vile ukiweka kachumbari, ukiweka kitunguu peke yake itakuwa tamu.
Yeah.
Yes, so thank you very much. And also to all my supporters out there. Hata wale mimi najua mnanipenda, kwa hivyo nyinyi wote asante sana.
Unawapenda pia.
Nawapenda pia na nawashukuru na muendelee na hiyo support. Thank you very much.
Sawa sawa, Mark, last word, alafu shout out, uli mention crew, najua hiyo ndio time utatumia kwa shout out.
Kamera ya nyumbani ni gani?
Ya nyumbani ni hii.
Unajua mama yangu saa anaweza kuwa anaona aseme huyu mtoto ako na kiburi anaenda kwa TV na ni nini.
Ongea na mamako.
So, nataka kushout out watu wa Bungoma. Yeah, wamekuwa very supportive people. In fact hapo subscribers wengi sana wananipigia simu personally.
Wakisema watu wa nyumbani.
Wananiambia umwami. Yeah. Anyway.
Ati wangu.
Yeah. Anyway, umesema ati niseme the last thing.
Anything else yenye hatuja mention and then you shout out your people.
I want to encourage people. We make content. Hivi hii time ndio yenye watu wa Kemri wameprove kwamba wanaweza find cure. Wasi wa textile wameprove kwamba wanaweza produce mask locally. So si pia to prove kwamba we can produce content locally.
Tunaweza provide content.
Yeah, because if you don't take advantage of this chance, niliambiwa wewe unajifunza Kihispaniola. Yeah, muchas gracias.
Machismo gracias, hombre.
So this is the time to learn new things. Time ya kufikiria content mpya. By the way, in the coming weeks, hii series ikishashika vizuri, we have a very hot Luhya film ina drop ya Kiluhya, pure, pure niceness.
Yeah. Ya Kiluhya. Hiyo itabidi pia tukutafute tujue tutafanyaje. Unajua series ya Kiluhya ni kitu yenye lazima ifikie watu wengi huko nyumbani.
Pure niceness.
So mi naanza kula Kiluhya sasa.
So I'm encouraging people to make content, and I'm also encouraging partnerships. Like mimi who provide mostly technical solutions for people who want to create content. So mtu ako na script anashangaa nitaanzia wapi, nitamalizia wapi, nitapanga aje, nitatafuta location aje. Mi I like, napenda hizo partnerships. So msee akikuwa na script, unakuja mpe tu pesa kidogo.
Si mingi.
Na tunafanya okay, acha ni shout out crew. Mostly mi hu hang out na work mahali panaitwa CMG. That's where we provide audio visual technical solutions. So kuna msee anaitwa kwa super producer, yeye ndiye alikuwa on the sound. Then kwa DYB, alikuwa on the camera. Then kuna Nedi Lusimbo alikuwa assistant director, wa kutupanga panga, mtu wa huyo ni mama county, na panga mipango.
AD.
Then kukuwa na Valerie Adhiambo alikuwa kwa continuity. Then Papa Apollo mkubwa alikuwa mtu wa kuhakikisha tu mambo iko sawa, kusongesha vitu pale, kurudisha hivi, anaitwa Setran. Then Mary Kisule, yeye ndiye alikuwa anapiga watu makeup. Yeah, so nimesahau nani?
Director.
Director? Hapana, editor. Editor anaitwa Stitch. Wengi wanamjua kama Babji.
Stitch Blaze.
Siwezi sema jina zake za ID, si safi sana.
Nani uweze ambia watu anaitwa Dani Wanyama?
Ati niwaambie watu waitwa Dan Wafula Wanyama. Siwezi.
Huwezi ambia watu ati Stitch anaitwa Dan Wanyama.
Siwezi.
Oh, sawa.
Then of course director anaitwa Mark.
Oh, Mark Wabikwenja.
Yeah, Mark Wabikwenja. So niko tu Facebook na Twitter. Mark Wabikwenja. Mark Wabi underscore kwa Twitter.
Kwa Twitter.
Yeah, hivyo tu.
Yeah. Sawa mazee ma guys, thanks for coming.
Not complicated.
Unajua saa hii ya corona tunasalimiana hivi kwa chinku. Yeah, thanks for coming manze.
Ni kweli?
Endeleeni ku churn out some great content manze. Hii time to take advantage of this time. Na nyi wasee mko hapo mtaani manze. Content kai ikitokea manze, ni fiti manze, mnaenda mna subscribe, you view and you share manze. Hiyo nini, hiyo serial slayer, nashinda nikita serial killer. Serial Slayer is doing very well on YouTube. So take time manze, ingia pale YouTube, una search tu Serial Slayer ama una search Maya Kenya, utapata hiyo YouTube account. Alafu ingia tu chambua hapo, leave a comment. Unajua feedback yako ni inafanya watu waweze kuimprove, unaona? The more you give your feedback, the more watu wata improve for the better. Na nyinyi endeleeni kuunda content fit yenye ni different. And of course hiyo time ikifika, wakati ya 100 million inafikia wasanii, ikiwafikia si pia tutashukuru. Yeah, mazee, that's for it now. Mazee, tunaenda short break. Alafu tukirudi of course tutakuwa tukienda elimu live. But for now mnasemanga aje bye huko hivyo? Unajua kama kwa hiyo Money Heist wanasema Bella Ciao. Nyinyi mnasemanga aje bana? Nyinyi watu wa Serial Slayer.
Au revoir.
Au revoir. Au revoir.
Ulialala papa.
Khulialala.
Yeah.
Pai pai iko.
Nitakuonana.
Yeah, thank you.
Yeah.
Asante sana. So.